Naibu Rais Rigathi Gachagua amezindua tani 88,000 katika awamu ya pili ya mpango wa kusambaza mbolea ya bei nafuu nchini. Mbolea hiyo inanuiwa kuwafikia wakulima wa majani chai kote nchini. Naibu Rais akitaja kuwa hatua hiyo itawasaidia wakulima kukuza majani chai ya hali ya juu na kupata mazao zaidi. Aidha, Naibu Rais amelitaka shirika la KTDA kuweka pembeni migogoro ya uongozi na kuwapa wakulima umuhimu ili kuongeza uzalishaji wa majani chai nchini.
The government has provided 4.4 billion Kenya shillings as fertilizer subsidy to tea farmers in all the 54 small tea factories this financial year. Those who have ambition to lead the factories, the board, should wait for the next election and contest. And once they are elected by the farmers, they'll have an opportunity to come and give their contribution. For now, we request them to allow the directors in office to do what they were elected to do by the farmers.